Nini tofauti ya tarbia na taalimu? Hivi vitu jirani vinafanana. Hawa ni pacha, baba moja mama moja, mimba ile ile, ila mmoja katoka wa kiume na mwingine wa kike. Andika pointi ya kwanza. Tarbia ni tenda nzima ya kuwatengeneza wanajamii maalum na kuwaandaa kwa mujibu wa wakati maalum katika maeneo maalum
Na kuandaa
katika wakati maalum na katika maeneo maalum kwa lengo la kuwawezesha, kwa lengo la kuwawezesha wawe na maarifa ya kuwafanya watengeneze mikakati itayowasaidia kuhuisha, mila na desturi za jamii yao. Mila na desturi mila na desturi za jamii yao. Tumeelewana? Nani atajaribu kutizama hiyo definition tulivyoizungumzia? Kama kutakuwa kuna swali aliulize. Kama swali halipo, tumpate japo mtu ataye tufaidisha amefaidika nini katika hiyo definition hiyo. Hakuna swali? Haya, tizameni pahala pamesemwa hivi katika wakati maalum. Baada ya wakati maalum inakuja nini?
Katika maeneo maalum.
Aha. Kwa nini hasa wakaashiria wakati maalum na eneo maalum? Kuna sababu. Wakati maalum ni vipi na eneo maalum ni vipi? Ni kwamba mufuatilie vizuri huo muongozo wa malezi mliojichagulia nyinyi wanajamii.
Mfuatilie vizuri muda gani utafanya nini?
Utalea.
Eh?
Utalea.
Eh?
Utanahulika.
Utamomonyoka. Si mmeshajichagulia mwongozo? Na pengine sasa hivi jamii inaufanyia kazi.
Kazi.
Sasa mtizame muda gani utamomonyoka. Kila unapotaka kumomonyoka huu mwongozo, muende mbio. Ndio wakati maalum. Munaenda mbio kwa ajili gani? Ya kuhakikisha kwamba malezi yale yasifanye nini?
Tunamuoga
Yasiharibike.
Katika eneo maalum. Mmeelewa nini hapo? Nimeshakusaidieni hapo kwenye wakati. Eneo maalum ni wapi?
Aidha itakuwa maskulini au nyumbani au barabarani.
Maalum. Nyumbani hakupataja, anasema pahala maalum, ina maana pahala husika, pale ambapo nini jamii imefanya nini, imeanza kumomonyoka maadili.
Imekasha. Haribika.
Mnarakizi hapo. Tumeelewana jamani? Mnarakizi hapo. Si ndio maana tukasema twende tufanye darsa wapi?
Ya ng'ombe.
Jangombe. Jangombe kule si ndio kiwanda cha gongo? Asiyekubali kuziba ufa.
Atajenga ukuta.
Ufa upo wapi? Jangombe. Kwa nini tusiende tukauziba ufa? Au ufa wa Jangombe mnataka tuje tuuzibe hapa darajani? Itawezekana? Haiwezekani. Lazima tufuatilie ufa uliko. Sasa mbona wewe umetosheka kutoka nyumbani kwetu ukaishia darasani tu? Au kule darasani ndio uliko ufa mkubwa? Wale ni wagonjwa tayari wameelewa ugonjwa wao, wanakuja wapi?
Hospitali.
Hospitali. Wengine wagonjwa vichaa wapo wapi? Hawaelewi hasa kwamba ni nani? Ni wagonjwa. Mbona umetosheka kuishia darasani pale? Tupo pamoja? Haya. Kwanza hapo pameeleweka? Haya, tujalie sasa wewe na baba mumeamua kwamba sasa hivi tunaenda kuunusuru umma katika jamii ambazo kwamba zinaenda tofauti na nini?
Akida.
Na sheria ya dini. Yaani hakuna Uislamu hasa ndani ya jamii hiyo. Mkaamua kwamba wewe na mzee mumeo mkaamua mnaenda kuinusuru, mtafanyaje?
Kwanza tutasomesha akida.
Na
Jambo la kwanza tutasomesha akida.
haya mtasomesha akida, lakini hiyo ni hatua ya baadaye. Kuna hatua za mwanzo za kufanya.
Tutatoa nasaha kwanza.
Tutaangalia gonjwa lililokuwa katika ile jamii pale, tutaangalia gonjwa lililokuwa katika ile jamii pale, alafu tutatafuta tiba ya ile gonjwa na kuwakinaisha wale wenyewe kama wajue kama wanaumwa, alafu wakubali kunywa hiyo dawa, alafu tuungane nao tusiwachie mkono watakapokuwa washakuwa tayari, maanake washakuwa ile dozi washakunywa, au tuwe nao pamoja, tusije tukaacha ili wakarudi tena kule.
Vipi? Ehe. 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 Ndiyo. Ehe. Tayari tunajua kwamba jamii ni eneo pana.
Sana.
Lazima tutafute pahala maalum tutapoanzia. Si ndio hii neno pahala maalum? Si tunataka kubadilisha mkondo wa nini? Wa jamii. Tumeelewana? Hii mwanzo nilikuzungumzia kwa njia ya kwamba ndio jamii imetengenea. Palipoharibika itakuwa ni eneo moja.
Moja.
Tumeelewana? Kwa hiyo tunaenda mbio ili ugonjwa usifike kote.
Na jamii imeharibika. Tutapatafuta palipotengenea. Palipotengenea hapo ndio tutapoenda kuanzia, sababu watakuwa wepesi kutupatia nini? Sikio. Ndio nini? Eneo maalum, wakati maalum. Tumeelewana? Tupo pamoja? Tunaenda kutafuta pahala munasibu kwamba mji ule kidogo haijambo, kana kwamba wanamsikia sikia kuweko Mungu na wakafanya nini? Wakahisi kwamba ndiyo yawezekana Mungu yupo po. Mkachagua mji kama huo badala ya kuenda katika mji unaosema Mungu hayupo. Mutazimwa mapema, mnapelekwa bucha kabla hutuba haijafanya. Kabla hutuba haijafika, sababu wataona kwamba nyinyi ni hatari kwenye nini?
Jamii
Jamii yao. Na hali ya kuwa kumbe mnawapeleka wapi?
katika njia sahihi.
Ndio maana Rasuli akatafuta pahala maalum, pahala pa kuanzia ndani kwake kaanza pahala maalum. Akaanza pahala maalum, anawatafuta wale aliokuwa nao ujanani, kina Abubakar Siddiq, sababu anajua akhlaki zao na nini. Akatafuta pahala maalumu, ndio maana akawatafuta Ahlu Yathrib. Tumeelewana? Akaenda akafanya nini? Bai'atul Aqaba al-ula. Sababu kule Yathrib kidogo kuna uhafifu wa kuabudu vinyago. Hawa watakuwa wepesi wa kufanya nini? Wa kuelewa. Akasubiri wakati maalum. Upi? Mawasimul Hajj. Kwa nini dawa zetu tunaziendesha kienyeji kienyeji? Si tumemwona Rasuli pahala maalumu wapi? Akaba. Ndio tuende tukutane. Tena Abubakari hakuambiwa kwamba Akaba waende kutakuwa kuna mkutano. Wakati Abubakar ni thika. Sijui nani hakuambiwa, sijui nani hakuwa, hata Ali bin Abi Talib mwenyewe ambaye alelewa ndani kwa mtume hakuambiwa siri ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini akamwambia Al-Abbas wakati hajasilimu. Maana anamwona ami huyu imemkosa nini? Shahada tu. Watu wakinifanyia adha anahamaki. Mara anakuja kuniambia watakuja, watakuja. Anaona huyu shahada imefanya imemkosa. Ni fursa niende naye Bai'atul Aqaba al-ula, aende asikilize hasa ni habari zipi nilizokuja nazo. Wakaenda mguu mosi mguu pili, wanyatia. Kwa nini wanyatie? Sababu jamii ni mbaya, haitofurahia kuwaona Bai'atul Aqaba, kuwaona pale wapi Aqaba wanafanya nini? Wanafanya fikra dini na imani. Wakanyatia usiku, wakaenda wakafunga mkataba. Mkataba wenyewe alla tushrikna billahi shay'a, alla taktulna auladakunna wa ila akhir almuqataba. Al-Abbas yupo pale anasikiliza, hizi ndio habari zinazosababisha huyu tumpinge. Maana Al-Abbas anaelewa wazi kwamba wanayofanyiwa watu kuuliwa watoto wa kike, lau wao wangekuwa hawa wauaji hao wanaume wangekuwa wao ndio waliozaliwa watoto wa kike, wasingekubali kufanya nini? Kuuliwa. Al-Abbas anaelewa. Sasa anakuta wanaambiwa kina mama kwenye Aqabatu Thania, Bayatu Niswan, alla taznina. Anaelewa wazi kwamba hakuna mtu atafurahia Aziniwe mwanawe, mtu afurahia nini? Aje pabishwe hodi, posa ifeni ije. Hakuna mtu atafurahia aziniwe mkewe. Bayatu nisiwane anaambiwa alla taznina wa alla taktulna auladakunna wa. Al-Abbas akaanza kulainika. Tizama, Rasuli amechagua pahala
Maalum.
wakati
Maalum.
bas khuta. Nendeni muwaulize nini khuta yenu, wakuelezeni kama wanayo. Mimi naamini khuta haipo, sababu laiti khuta ingekuweko muda huu watu wangeshaanza kuandaa vijana, maana waliotangulia kuzaliwa wanafanya nini? Wanaanza kuondoka, nguvu wengine zinaanza kuwaishia. Lipi walilolipanga? Kwa hiyo tulikuwa tunasherehesha kwa nini ikaja nini kwenye taarifa yetu nini,
Pahala maalum.
pahala maalum wakati maalum. Ni kwamba jamii ikiwa imetengenea, tunatizama muda gani inaanza kuharibika, tunaishughulikia kabisa, na imeharibika katika mji gani au eneo gani ndani ya mji, yani mji gani ndani ya nchi na eneo gani ndani ya mji, tunaenda kushughulikia huko. Tumeelewana? Na kinyume chake tunapokwenda kufanya dawa ndani ya jamii iliyokuwa haina nini Uislamu, pia tunatafuta pahala maalum na wakati gani maalum. Sijui mmepapata
Kidogo bado
ma ehe
kidogo nimepata sifahamu nzuri. Kama mfano tunataka kulingania sehemu ambayo haina Uislamu, tutafuta mahali maalum, tutatafuta pale hapo pamekuwa afadhali kidogo, wanaweza kaamini, au tutafuta pale ambapo palikuwa pameharibika zaidi
Aha. Wakati tunaenda kulingania Uislamu, tunaenda, sikilizeni, kuna kitu yani tuwe tunafuatilia vizuri mistalaha inayotumiwa. Unapomjibu mtu usifuatilie vizuri maana ya kila mustalaha anaotumia. Umesema nini? Tunaenda kulingania, ina maana kumbe tumetoka kuhamia.
kulingania sehemu.
Tumeelewana jamani? Tumetoka pahala tukahamia pahala. Tupo pamoja? Haya. Kumbe lazima tutafute kwanza pahala ambapo tutapata wepesi wa kupokewa. Si tunahamia? Sababu tukienda pahala ambapo hatutopata wepesi wa kupokewa, dawa yetu haitosikilizwa, hatukupokewa. Tumekosa mwenyewe.
Kwa hiyo ilikuwa tumeshapata hiyo sehemu tumepokewa.
Tunaenda taratibu.
Sasa tumechagua sehemu iliyokuwa au
Tunaenda taratibu kidogo. Tunaenda taratibu kidogo. Tumeelewana? Kumbe lazima tutafocus pahala maalum wapi tuweza tukapokewa kwa wepesi. Tumeelewana? Ha, tukafika. Baada ya kufika, lengo letu ni nini? Si dawa tulionayo ibaki ndani ya jamii, au sio? Kumbe tuwapate watu katika wanakijiji, tutapoondoka wasimamie, tukifa sie wasimamie hiyo dawa. Si ndio alichokifanya Rasuli? Akatafuta watu maalumu katika wanakijiji cha Madina. Hawa waliokuja wanakuja kwa lengo la nini? La ibada, lakini maskini ibada yenyewe imebadilishwa. Hawa wenye kuja kwa lengo la ibada ndio nitawaanzia kwanza. Na akawaanzia, na wao wenyewe ndio wakaenda wakapeleka hizo habari, na wakamwandaa Rasuli akafanya nini? Wakamwandaa Rasuli akafanya nini? Akaenda huko, wakaenda wakampokea. Tizama Mus'ab bin Umair, si ndio anatoka anahamia au vipi? Kaenda kwa wakati maalumu na akahamia katika eneo maalum. Kwa wepi? Wale waliowahi kupokea kitu hichi, jamaa gani? Wa Bai'atul Aqaba alula na thani ndio waliompokea. Mmenipata? Tizama Mus'ab anafariki, Kisha fariki Mus'ab, lakini fikra ikafanya ikaendelea mbele. Kwa hiyo wakati dawa ni changa, tumeelewana, tunatafuta pahala afadhali ili tupate maduati zaidi ya mmoja, mwingine aende kusini, mwingine kaskazini, tumeelewana. Lakini wakati dawa inaeleweka, tupo pamoja, tutatafuta palipoharibika zaidi, sababu hatuna vikwazo, hatuna mtu atatuzuia. Kwa hiyo tunaenda tafuta palipoharibika zaidi ili kuzuia ule ugonjwa kuingia ndani ya jamii. Sijui mmenipata? Lakini pahala ambapo hapana dawa, tutatafuta pahala penye tahafifu, hapana maasi zaidi, ili hawa waliokuweko ndani ya eneo hilo waliokuwa hawana maasi sana, wanajizuia mengine, tutawakinaisha. Wakiachana, wakikubali kuachana na ya kwao, wao wenyewe ndio watafikisha ujumbe kwa wale wengine. Umepapata vizuri? Sijui kama nimekujibu ulivyotarajia. Uliza mama.
Sema fahamu.
Umepafahamu? Alhamdulillah. Ni swala la uendeshaji, tunatizama hali ilivyo. Kumbukeni tulisema mtu unapopanga mkakati, unapanga mkakati kutizama jana ulikuwa vipi, au sio?
Leo katika hali gani?
Leo upo vipi? Kesho unataka nini? Kwa hiyo leo upo vipi, si ndio unatizama? Da, hii jamii hii nani atainipokea? Atainipokea. Bila shaka ataikupokea, hatakuwa yule mbaya wao. Atakuwa ni yupi? Yule ambaye afadhali. Umenipata mama? Tulikuwa tunazungumzia tarbia na kusherehesha kwa nini ikaja nini pahali maalumu na wakati maalum, na tumeelezea pande zote mbili, na tumeshaelezea kwamba kuna jamii, taasisi zote tatu za malezi zinasaidiana kujenga au kufanya nini? Kubomoa. Tunaingia katika taalimu sasa. Pointi ya pili, taalimu. Taalimu ni sehemu mojawapo ya sehemu za nini? Za tarbia. Na lengo la taalimu ni kupata maarifa na kuwa na uwezo. Na lengo la nini? La taalimu ni kupata maarifa